Mzuka ngoma kali kama hii na mix kali kama hii ndani ya Airtel Wink Music App pekee. Download Wink App kwenye Google Store.
Nilielezea mafanikio tuliyoyapata na changamoto zilizotukabili katika kipindi hicho. Tarehe 28 Novemba 2010, wakati wa kuzindua bunge hili la 10, niliainisha vipaumbele vya serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi changu cha pili cha uongozi wa nchi yetu na kuahidi kutekeleza kwa ari zaidi, nguvu zaidi na kasi zaidi. Kama ilivyo ada, leo tunafikia mwisho wa uhai wa bunge la 10. Naomba kutumia fursa hii kutoa mrejesho wa utekelezaji wa majukumu ya serikali na yale mambo ambayo tuliahidi kwamba tutafanya. Mheshimiwa Spika, niliahidi kwa katika kipindi cha uongozi wangu nitafanya kila niwezalo kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea kuwa nchi moja, watu wake wanaendelea kuwa wamoja, wanaopendana, kushirikiana licha ya tofauti zao za rangi, dini, makabila, mahali watokako na ufuasi wa vyama vya siasa. Pia kwamba nchi yetu itaendelea kuwa ya amani, usalama na utulivu. Leo tunapoagana, mimi na nyinyi ni mashuhuda kuwa Tanzania na Watanzania wamebaki kuwa wamoja. Hata hivyo, katika kipindi hiki kumekuwepo na matukio ya hapa na pale, madogo na makubwa, yaliyotishia umoja wa nchi yetu na watu wake. Yapo mambo yalipandikizwa kuleta chuki baina ya Tanzania bara na Zanzibar. Mambo yalifanyika kupandikiza chuki baina ya Wakristo na Waislamu. Lakini pia yalipandikizwa maneno ya kuleta chuki baina ya watu wa maeneo fulani ya nchi hii na Watanzania wengine. Bahati nzuri, msimamo thabiti wa viongozi wakuu wa nchi yetu, wa serikali zetu hizi mbili, wakisaidiwa na viongozi wengine, pamoja na ushirikiano wa viongozi wa dini, viongozi wa jamii na uelewa wa wananchi, umeliwezesha taifa letu kushinda changamoto hizo. Umeiwezesha nchi yetu kushinda matishio hayo. Changamoto hizi zimethibitisha ubora wa mazungumzo. Ni kweli kabisa kwamba wanaozungumza hawagombani na wanaozungumza humaliza tofauti zao bila ya kugombana. Mheshimiwa Spika, niruhusuni nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa mara nyingine tena viongozi wakuu wenzangu, Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri Mkuu Mizengo Peter Kayanza Pinda, Makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif Sharif Hamad na Makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi. Lakini nawashukuru viongozi wa dini, viongozi wa jamii na wananchi wote kwa ushindi tulioupata katika kudumisha umoja wetu. Hata hivyo, tahadhari kubwa lazima iendelee kuchukuliwa, kwani watu wenye nia mbaya na nchi yetu na wenye nia mbaya na umoja wake, umoja wetu, hawajaisha, hawajafurahi kwamba hawajafaulu. Huenda wakajaribu tena. Tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kushikamana ili hata kama wakijaribu tena washindwe, Na walegee kabisa. Nafurahi kwamba namaliza kipindi changu cha uongozi tukiwa tumeweza kudumisha na kuimarisha muungano wetu adhimu na adimu Afrika. Mtakumbuka kuwa katika hotuba yangu ya kufungua bunge la 9 nilisisitiza umuhimu wa viongozi wa pande zetu mbili kukutana mara kwa mara kuzungumzia ustawi wa muungano wetu. Na siku ile kama watu wale wengine wa wenzetu wapo hapa, nilisema hata kama hawana neno jambo la kuzungumza, hawana agenda, wakutane tu aseme salamu aleikum, aleikum salam, basi. Nafurahi kwamba jambo hili limefanyika kipindi hiki chini ya wenyekiti wa makamu wa rais akisaidiwa na waziri mkuu kwa upande wa bara na makamu wa pili wa rais kwa upande wa Zanzibar. Wakati kabla ya hapo tulikuwa na waziri kiongozi. Mafanikio yaliyopatikana ni makubwa. Masuala mbalimbali ya zamani na mapya yalizungumzwa na kushughulikiwa na kupatiwa ufumbuzi. Kwa mfano, hadi 2005 zilikuwa zimebaki kero 13 za muungano zilizoainishwa na tume ya Shelukindo. Hivi sasa zimebaki kero 4 kwa maana kwa hesabu tukizihesabu. Lakini tayari ufumbuzi wa kero moja unakamilishwa kiutawala na 3 zimeshughulikiwa kwa ukamilifu katika katiba inayopendekezwa. Kama kura ya maoni ingekuwa imefanyika na katiba hiyo kupitishwa, kungekuwa hakuna kiporo cha kero yoyote. Lakini kwa vile kura ya maoni haijafanyika, ndio maana tunaendelea kuzitaja. Hata hivyo, serikali zetu mbili zimezungumza na kukubaliana tutafute njia ya kumaliza suala la rasilimali ya mafuta na gesi. Hili liko ndani ya uwezo wetu. Ndio maana katika mswada wa petroli ulioletwa katika bunge hili, hoja ya Zanzibar kuwa na mamlaka kamili ya kusimamia uchimbaji wa mafuta, kumiliki mapato yake ilijumuishwa. Natoa shukrani nyingi kwa waheshimiwa wabunge na bunge lako tukufu kwa kupitisha mswada ule. Moja ya kero kubwa katika muungano wetu tumeimaliza. Nashangaa ukiwasikia wengi wanavita huko nje wanasema sema maneno hivi, walitaka hili liendelee kubaki. Linalowezekana leo lisingoje kesho, tumeliweza hili. Mheshimiwa Spika, mtakumbuka kwa nilizungumzia kusononeshwa kwangu na mpasuko wa kisiasa uliokuwepo Zanzibar wakati ule na kuelezea utayari wangu wa kusaidia uondoke. Kama mjuavyo, mazungumzo yalifanyika ndani ya CCM na CUF na ndani ya CUF kwanza na baina ya vyama vyetu hivi viwili, na mwafaka ukapatikana. Serikali ya Umoja wa Kitaifa ikaundwa na mpasuko wa kisiasa ukawa umepatiwa tiba. Matokeo ya yote hayo ni kuwa mazingira ya kisiasa na kijamii Zanzibar yamekuwa bora zaidi siku hizi kuliko ilivyokuwa kabla ya mwafaka. Ni matumaini yangu kwa ndugu zetu wa Zanzibar watayadumisha mafanikio haya ili waendelee kuishi kwa amani, kwa upendo na udugu. Natambua kuwepo changamoto za hapa na pale katika uendeshaji wa serikali hiyo. Jambo linalonipa faraja ni kuwa matatizo yenyewe hayahusu muundo wa serikali, bali yanaletwa na watu kupishana kauli au kutofautiana katika uendeshaji wa baadhi ya mambo. Mimi naamini hayo ni mambo yanayoweza kumalizwa kwa wadau kukaa kitako na kuzungumza kama ilivyokuwa kabla ya muafaka huo. Mheshimiwa Spika, nchi yetu iko salama.
Mipaka iko salama. Iko salama kwa sababu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kutimiza ipasavyo wajibu wake wa kulinda uhuru na mipaka ya nchi yetu. Katika kipindi hiki tumewekeza sana katika kuliimarisha jeshi letu kwa zana na vifaa vya kisasa vya kivita, lakini pia kuliimarisha kwa mafunzo. Tumeimarisha kamandi ya nchi kavu, kamandi ya anga na kamandi ya majini. Utayari wa jeshi letu, utayari kivita wa jeshi letu ni mzuri tena wa hali ya juu. Weledi na nidhamu ya wanajeshi wetu nayo pia ni ya kiwango cha juu. Tumeboresha maslahi ya wanajeshi wetu, tumeboresha makazi ya wanajeshi wetu kwa kujenga nyumba za kuishi mpya. Utekelezaji wa mpango wa kuwajengea nyumba 10,000 unaendelea vizuri. Hadi sasa ujenzi wa nyumba 6,064 zinaendelea kujengwa nchi nzima, 3,096 zimekamilika. Namaliza kipindi changu cha kuwa rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwa kujiamini kwamba tupo vizuri. Pamoja na hayo, kazi ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo, mpango wa kuendeleza jeshi letu, mpango wa miaka 15 ya kuimarisha jeshi la ulinzi lazima iendelezwe ili kulifikisha jeshi letu pale tulipopakusudia. Katika miaka 10 hii tumefanya jitihada kubwa ya kupambana na uhalifu ili kulinda usalama wa maisha na mali ya watu waishio Tanzania. Mtakumbuka kwamba mwaka 2005 nilipokuwa naanza kazi, wakati huo niko kwenye kampeni, na mwanzoni mwa 2006 kulikuwa na matukio mengi ya ujambazi. Ukiamka asubuhi kumetokea hapa, mara benki ile, mara mtaa gani, mara huku, mara watu wameuawa. Niliahidi wakati wa kampeni na katika hotuba yangu hapa bungeni kwamba hatutawaacha majambazi waendelee kutamba. Hali imedhibitiwa. Ingawaje matukio ya ujambazi hayajaisha, lakini hayafanani na ilivyokuwa wakati ule. Hali kadhalika matukio ya uhalifu yamepungua kutoka 53,268 mwaka 2005 hadi 43,808. Bado ni mengi tu, lakini angalau yamepungua. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi nyingi kwa jeshi la polisi kwa kazi kubwa na nzuri wanayoendelea kufanya, jambo ambalo bado hatujafanikiwa vya kutosha ni kupunguza ajali za barabarani. Lazima tuendelee kuzitafutia mwarobaini wake. Niruhusuni niwatambue na kuwashukuru Inspekta Jenerali Omar Mahita mstaafu, mzee wa Ngunguli, Inspekta Jenerali mstaafu Saidi Mwema na Inspekta Jenerali Ernest Mangu aliyopo sasa kwa uongozi wao mzuri. Mafanikio haya ni matokeo ya utekelezaji na uwekezaji wa serikali katika utekelezaji wa mpango wa maboresho ya jeshi la polisi uliobuniwa wakati wa uongozi wa ndugu Saidi Mwema. Jeshi la polisi linaendelea kuwezeshwa kwa zana na vifaa na mafunzo. Taratibu zimekamilika za kulipatia jeshi la polisi magari ya kutosha ili kuongeza ufanisi. Pia tumeendelea kuboresha maslahi, tumeendelea kuboresha mazingira ya kuishi maafisa na askari. Tumekarabati baadhi ya nyumba zilizopo, tumejenga nyumba kadhaa mpya za ghorofa za kawaida, mabweni.